Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Seyfullah Online TV, niko pia hapa na mzee wangu, naye atajitambulisha majina yake na pia atuelezee ameonaje shughuli ya leo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali mzee?
Nzuri kaifa habari?
Jina lako?
Mimi naitwa Muhammad Selemani.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi nimetoka Batati, Kikondoa.
Sasa ni mbali?
Mbali mpakani huko na Manyara.
Kitu gani kimekutoa mbali mpaka kufika hapa?
Kwa ajili mimi ni mpenzi wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa kweli mimi ni mkereketwa hasa wa Mtume Muhammad.
Mashaallah. Mashaallah.
Na sio hapa tu, mimi naenda mpaka Tabora kwenda kusoma hadhara hizi kwa ajili ya Mtume.
Oh. Kwa ajili ya Mtume. Mashaallah.
Na sintaacha angalau wanasema haifai.
Yeah.
Mimi naona inafaa sana. Na leo kwa kweli tumefanikisha, angalau tumechelewa, tumeona na vitu vingi.
Mashaallah. Ndio.
Na hata wanyama wanamsherehekea Mtume hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo nimeona mimi kwa macho yangu ngamia.
Ngamia ambao Mwenyezi Mungu amewataja.
Haswa nimeona leo kwa macho.
Mnyama wa ajabu kabisa.
Na nilikuwa kweli kijana alikuwa ametafuta nikampande yule ili alipiga picha, lakini nimeogopa.
Mashaallah. Umeogopa nini mzee?
Yaani nimeogopa naweza kaniangusha. Kijana wangu Abdullah akaniambia, wewe twende nikakulipia upande.
Allahu akbar.
Lakini baadaye nikaona kupanda paa kule juu nikiponoka huko ndio na hatari. Sasa inshallah.
Itakuwa balaa. Mashaallah.
Asante sana.
Jambo, unaona jambo limeendaje leo?
Vizuri zaidi sana.
Mashaallah. Unaambiaje viongozi ambao wameandaa jambo hili?
Na hakika tuendelee nayo haya mambo.
Ndio.
Haya mambo ni ya kwetu na ni lazima tuyafanye hivi na tushirikiane kama tunavyoshirikiana. Na hata nyinyi mkisikia huko mitatu tunasoma, mje kule kutuunga mkono.
Mashaallah. Mashaallah. Inshallah tutafika.
Asante sana.
Shukrani mzee.
Asante.